Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwa na radi za mvua? Karibu na hii ni Pepa Toku, nipo na gazeti la Nipashe, Habari Leo, Uhuru, Mwana Spoti na Mwananchi. Kwanza katika gazeti la Nipashe, aliyehukumiwa jela maisha ajitetea kortini, awashinda mawakili. Yaani unahukumiwa, unatafuta mawakili wa kuwakilisha. Wanakutetea, wanashindwa, unaona mbona hili swala naweza nijitetea mwenyewe kama Mheshimiwa Lissu. Unajitetea, unawashinda hadi wenyewe wanasema, hey, wewe ni wakili wewe. Bora ungejinaniliu mwenyewe kuanzia mwanzo. Unaambia haya, nirudishieni muamala. Wanakurudishia. Shwa. Huyu unatakiwa ambia warudishie muamala. Miamala mimi nijitetea mwenyewe wakati nimewachumia nini hapo ili mnitetee, afu mimi naanza kujitetea mwenyewe mpaka nimewashinda. Rudisheni muamala, wanarudisha. Unaangalia, mheshimiwa jaji amerudisha muamala, amekurudishia, kasoro ya kutolea ndo hawajaniwekea. Kurudishie. Chezea unahukumiwa naniliu maisha, ina maana utoboi, afu unawaza kule wife umemwacha na nani? Wife anakuja na kutembelea, unakuta ana kibendi. Unasema, hey, wife umetoa wapi kibendi hicho? Naambia hii ni bendi ya Malaika, bendi ya Christian Bella. Mbona mimi sijakuacha na bendi yoyote? Nimeitafutaga, walikuja kunitembelea kunipa pole baada ya wewe kuwa umefungwa maisha. Sasa ningefanyaje? Naambia sawa, mke wangu, jitahidi tu watoto kila babake atunze. Hiyo ni habari ya kwanza katika gazeti la Nipashe. Lakini habari ya pili gazeti la Nipashe, watoto 750 waokolewa mtaani ndani ya siku 10. Nilisema mimi kwamba hakuna mtoto wa mtaani, hamna mtaa unaozaa mtoto. Mnamhitaji mtu mtoto wa mtaani. Mtaa umekufanya mahusiano lini? Kwamba mtaa ulikuwa kwenye mahusiano, baada ya mahusiano ndio mitaa ikazaa watoto. Hao ni watoto wa ndugu zetu, watoto ambao wana familia zao na baba zao na mama zao, wana ndugu zao. Kwa hiyo na ndugu zao wengine ni sisi wenyewe. Kwa hiyo unapopata baraka au nafasi ya kuwasaidia, wasaidie. Hongera sana serikali, hongera sana Mheshimiwa Dorothy Gwajima kwa ajili ya kuliona hili swala na kuto kulifumbia macho. Big up sana mama la mama, big up Mheshimiwa Dorothy, big up. Habari ya tatu, unajua uchaguzi mkuu ulifanyika vizuri, tukachagua wabunge, madiwani, uchaguzi wa kiti cha rais, uchaguzi wa nafasi mbalimbali, lakini sasa pia tuna madiwani. Unajua madiwani pia ni viongozi wetu huko mitaani, lakini ona sasa diwani huyu ambaye aliona labda mshahara haumtoshi, lakini au diwani huyu ni kama vile alijilazimisha kwenye hiyo nafasi, kumbe anaweza tu kuwa afisa usafirishaji wa vitu ambavyo ni adimu na ambavyo haviruhusiwi na serikali. Diwani akamatwa akidaiwa kusafirisha mirungi. Mheshimiwa Diana, diwani, ilikuwaje mheshimiwa diwani ukasafirisha mirungi? Ina maana utosheki na chochote kitu unachokipata, na wewe ndio unawakilisha wananchi. Safirisha mirungi. Unashangaa tu diwani anakuja kwenye kikao anaongea vitu havieleweki, kumbe ile mirungi mingine unakuta labda ameionja kidogo. Kidogo tu, kidogo tu. Shangaa na toa tu sababu ambazo hazieleweki, mara barabara zipitwe juu ya mti. Mheshimiwa diwani, utawakilisha wananchi au utawakilisha mirungi? Chagua moja, chagua moja, chagua moja. Hilo ni gazeti la Nipashe. Lakini gazeti la Nipashe habari nyingine nasema mbunge ametoa mapendekezo kuwekwa tozo za simu kusaidia barabara TARURA. Huyu ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Buyungu Suleiman Kakoso. Mheshimiwa Suleiman Kakoso. Unataka tozo za simu ziongezeke. Sasa hivi yenyewe ni hii, unataka ziongezeke. Unataka uangalie pia na watoto wengine huko. Sisi hatuwezi, tozo zikiongezeka tutatumia simu za zamani zile za kamba, au tutaitana tu, watu. Unaambia kuna issue nitakupigia, kuna tozo. Usinipigie, utakuja kuniambia mwenyewe. Maisha yata mheshimiwa mbunge, angalia tu hilo swala la maisha kwenye swala la tozo. Zipo. Sasa ukile unakatwa, ile unakatwa, ile ukinunua unakatwa. Sio mbaya kuchangia serikali kwa ajili ya maendeleo, lakini at least tubalansishe. Ushauri kutoka Pepa Talk. Hilo ni gazeti la Nipashe. Moja kwa moja tugeukie katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi habari kuu nasema mtandao hatari wa vigogo wa mirungi.
Unaona sasa kuna muda mwingine unakutana na mtu unashangaa mbona huyu jana alikuwa mwembamba, imekuwaje leo tena amekuwa mnene huku, ana kitambi. Akamwambia hamna, nililala nikaota kwamba nimetokewa na malaika wakanigeuza kuwa tumbo likawa kumbe amefunga mazaga. Unaona huyu alivyofunga mirungi, ameizungusha hapa, ameizungusha tumboni hapa ili aipitishe. Yupo na bodaboda anasema, mheshimiwa, kumbe ni wewe. Ambia hamna shida. Lakini anasema dawa hizo zilifichwa katika ustadi mkubwa ndani ya mfumo wa hewa, yani AC, yani AC za basi imeingizwa madawa huko. Sasa unamwambia dereva washa AC, washa AC, anawasha, mnakuta basi zima mmesinzia, kumbe ile hewa imepitia kwenye madawa yaliyofichwa kwenye AC imewafikia. Kwa automatically, sema automatically unajikuta umevuta na wewe bila kupenda, imefichwa kwenye AC huko. Hey, wengine wanafichaga kwenye yale mabomba ya moshi, wengine sio. Hey. Kwa muda mwingine hapo kwenye mabasi ogopa sana ile unafika kwenye basi unaambia onja nawe kidogo, usile. Unaambia tu biskuti yangu kula kula, usile. Pigwa madawa hapo ujikuta umelala, alafu atakwambia huyu ndugu yetu amelala, kumbe watu wanafanya yao, wanashuka na vitu vyako, wanashuka siku hizi hadi na mazaga. Utafanyaje sasa? Hongera sana tume ambazo zinadhibiti na vyombo vyote vya dola ambavyo vinadhibiti madawa ya kulevya kwa ajili ya kuisaidia jamii katika maendeleo. Big up sana, big up sana. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, twende katika gazeti la Habari Leo. Sasa ukiona kuna mtu mtaani umuelewi, toa taarifa kituo cha polisi. Lakini pia kwenye ndoa kama ulikuwa umechepuka kwa sababu mume wako au mke wako yupo jela, kuwa makini, maana lolote linaweza katokea ukafumaniwa. Kwa nini? Wafungwa maabusu 354 watoroka chini ya ulinzi 2025. Kwa mwaka jana wafungwa na maabusu 354 chini ya ulinzi shwa walichoropoka, wajulikani walipo. Sasa lazima mtu, kuna muda mwingine anasema nikamcheki mke wangu au mume wangu, shwa anakukuta wewe unafanya yako. Sasa itakuwaje? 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 Lakini habari nyingine katika gazeti la Habari Leo siku ya leo, China yang'arisha utalii Tanzania. Yani wa China kuna kitu ambacho hamwezi kufanya ndugu zetu wa China. Kung fu nyinyi, sijui product gani inakosekana China. Sasa hivi mmeleta vitu vya kung'arishia utalii. China yang'arisha utalii Tanzania. Watalii wake waongoza matumizi fedha, sababu zinazovuta wageni hadharani. Hongera sana China kutuongezea watalii. Sasa msije mkatutengenezea wanyama wa Kichina, maana nyinyi hamshindi. Unakuta pale kasokwe keupe kana vimacho vidogo, kumbe kametengenezwa kasokwe ka Kichina. Wazee kwa kutoa kopi. Safi sana China, mtatuletea wazee watalii wengine wengi wengi wa China. Ukuta pale tembo amewekewa kichwa cha giraffe, kichwa cha twiga. Kumbe Mchina amesema sasa mtalii akija kwenye tembo huyo huyo amuone na twiga. Wameunganisha vyote viwili. Tafanyaje sasa? Lakini bunge laeleza bandari Dar inavyonoga. Na habari nyingine nasema Watanzania wahimizwa umoja, washauriwa kuzingatia aliyosema Nyerere kulinda nchi. Hiyo inapatikana katika ukurasa wa 7 katika gazeti la Habari Leo. Tuende moja kwa moja katika gazeti la Uhuru. Uhuru, habari ya kwanza. Mheshimiwa Gwajima akata mzizi wa fitna, ishu ya bega na nyeti kutoweka. Ukurasa wa 8, Mheshimiwa Gwajima amekata mzizi wa fitna. Ukishikwa bega umpenda, nyeti zinatoweka. Ukishikwa bega ambaye hata umpendi, nyeti zinatoweka. Jamani, kuna ukweli au kuna nini? Mzizi wa fitna umekatwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Kwamba ni kweli. Sasa mheshimiwa pengine alienda akaangalia akakuta zaga bado zipo kwa wale waliokamatwa. Janja janja ya kuficha mirungi kwenye AC yagundulika. Ishapita hiyo. Kuna tena kuficha mirungi na nilio na kuna kabisa kutumia mirungi. Hiyo ni gazeti la Uhuru. Tuangazie habari katika gazeti la michezo na burudani moja kwa moja. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti, filamu ya Chobwedo Simba Yanga. Sasa Chobwedo striker magoli kutoka pale TRA United anagombewa huku na huku. Hapa tunaona ameshika jezi ya huku na huku. Tetesi hizo za usajili. Chobwedo anaenda Yanga, anaenda Simba. Huyu ametuma mkataba, huyu akatuma mkataba. Huyu katuma hela, huyu katuma ya kutolea. Sisi tulikutumia ya kutolea hiyo. Sisi ndio tulituma yenyewe ambao sasa hao ndio wametuma ya kutolea. Sasa tufanyeje sasa? Usitoe urudishe. Mambo yanavyokuaga kwenye usajili Bongo. Lakini sakata la Soa wawili waibuka. Soa bye bye, wamemalizana na Simba kwa habari ambazo tumezisoma. Lakini siku ya leo big match kwa wakubwa tu, UEFA Champions League ni Liverpool akiwakaribisha PSG, Paris Saint-Germain, lakini pia Atletico akikaribisha FC Barcelona, na kinaenda kuumana leo saa 4 usiku. Kaa karibu na runinga yako. Hii ni wakubwa tu. Ni hatari sana. Lakini tukiangazia magazeti mbalimbali katika kurasa za michezo na burudani. Mheshimiwa Makonda awaasa walimbwende. Waase mheshimiwa. Unaona mheshimiwa hapa amesimama na walimbwende warembo. Amewaasa. Natakiwa warembo kama unajua mtu tu kwa mzuri unawakilisha nchi. Ukiwa mbaya siku hizi kuna mashindano hadi ya watu wabaya wenye sura ngumu. Mheshimiwa Makonda, peleka watu wenye sura ngumu kwenye mashindano hayo. Kuna mashindano hadi ya kula. Mheshimiwa peleka. Unajua raha ya mashindano ya kula, hata ukishindwa bado umeshiba. Hata ukishindwa bado umeshiba. Kuna mtu atakuzuia atakwambia utapike kwa sababu umenaniliwa. Kwa hiyo mimi kwenye mashindano ya kula naomba niwe napelekwa kwenye mashindano ya kula. Maxi aanika siri Yanga kung'aa. Mkongomani huyu ataja sababu 5 muhimu zinazofanya timu hiyo kutawala soka. Mheshimiwa mchungaji Maxi Nzengeli amesema anaanika sababu za Yanga kung'aa, lakini sisi tunajua pia yeye anaiunganishaga kwenye maombi. Piga maombi kwa ajili ya kuingarisha. Lakini habari ya mwisho inasema Baka balaa. Simba alianza kwa kukandikwa kamoja na Dodoma Jiji, baada hapo yakarudi. Safi sana. Baka amesema hapana, tukubali kulishwa zabibu kombe la FA. Kumbuka ulikuwa na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Mathew, lakini kukumbushe tu tarehe 8 mwezi wa 5 tunakutana Mlimani City kwa ajili ya Asante Tanzania yake Christian Bella. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Nyuma ya kamera yupo Sadi.